Babu.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Wewe bwege, kufa hufi, lakini cha moto utakiona. Pumbavu mmoja wewe. Kibuyu cha maarifa, naomba unioneshe na uniambie yule mtoto anatokea ukoo gani na wapi anakoishi. Asante wakuu.
Tunatakiwa turudi kwetu mama.
Tunatakiwa kurudi kwetu? Mbona sijakuelewa? Kwetu si hapa au kwetu gani unapozungumzia?
Mama, Mwendokao sio mtumwa. Huku sisi ni wageni.
Mishi, mbona mimi sijakuelewa? Hebu acha kuongea na hao. Ongea lugha ya kisasa ili nipate kukuelewa. Nini unamaanisha?
Mama, kule baba anateseka sana. Anahitaji msaada wetu.
Mishi, unaongea vitu gani hivyo? Hebu acha kunikumbusha machungu. Usinikumbushe machungu ya baba yako. Baba yako alishafariki muda mrefu. Wewe umemwona wapi? Eh? Na ikiwa amefariki wewe uko tumboni, hata uso wa dunia haujauona. Unawezaje kuongea maneno mazito kama hayo?
Mama, baba anaishi ila amegeuzwa kama punda. Anatesa sana.
Hainiingia akilini Mishi. Hizo ni ndoto za Alinacha.
Bado umefungwa mama. Naona babu huyo anakuja. Naona ngoja niondoke.
Mwasi, Feti yuko wapi?
Ah,
Haujasikia swali langu au?
Amesema anaenda msikitini. Amesema anatoka mara moja baba.
Mbona majibu yako kama hayana uhakika? Unanidanganya sio?
Hapana baba, sikudanganyi.
Sasa nisikilize. Muandae Feti. Ninafunga naye ndoa. Wewe sio unitaki? Basi endelea kubaki na jeuri yako. Hata mimi pia sikuhitaji kuanzia sasa. Kwa muandae Feti kwa niaba ya ndoa na haruhusiwi kutoka ndani kwenda sehemu yoyote kuanzia sasa.
Bila shaka we ni malkia wa moyo wangu, lazizi wangu, nyongo mkalia ini, unaitwa Feti, barafu wa moyo wangu, Mamuba.
Baby, umejuaje kama ni mimi?
Harufu yako hata ukiwa umbali zaidi ya kilomita 20, harufu yako nitakufahamu. Na hata ikitokea kuna wanawake wengi, lakini bado harufu yako nitaifahamu na nitakufahamu kwamba wewe ni Feti.
Ukisikia uongo usiovaa nguo ndio huu sasa unaniletea mume wangu.
Baby, lakini wewe umejuaje kama mimi niko hapa?
Lazizi wangu, nimefika nyumbani sikukukuta, lakini nikaongea pia na moyo wangu mwenyewe, nikauliza, ukanipa location sehemu ambapo utakapokuwa. Ndio maana unaniona nimefika hapa kipenzi changu.
My sweetheart.
Okay.
Hivi hii hali ya kufuatana fuatana itakuwa hadi kwenye ndoa au ni kwa sababu tu ya hisia na miemko chanya? Maana wanasema penzi jipya lina nguvu kuliko bomu la nyuklia.
Tena kwenye ndoa ndo itakuwa zaidi, tena itakuwa pambe. Nitakufuata popote utakapoenda, hata kama ukiwa chooni nitakufuata, nitakaa pembeni yako huku ukiwa unakata gogo.
Sasa leo nahitaji nikubebe. Kwa hiyo sasa lazima nikubebe. Yaani mimi nimeshindwa kukubeba wewe. Kwa hiyo basi wewe unapaswa nibebe mimi.
Baby.
Zaol moyo Kanelia. Ha,
Heshima yako babu.
ni lazima mwasi aje hapa, vinginevyo utawala wa mama yako utadondoshwa na mama Kabichi.
Babu, nimefanya jitihada wajada na Mishi kashaingia kwenye mfumo na nimempa mbinu zote aweze kumshawishi mama yake.
Lakini pia himaya ya uchawi wa Kakoso iko hatihati kuvunjika.
Msije mkabweteka. Wachawi wanabadilika kila itwapo leo. Zingatieni fundo la siri mlilonalo, msije mkamgawia kila mtu.
Babu.
Naona ndani yako, najua unachotaka kusema. Sema tu kipenzi changu.
Babu bwana, nimeanza kupata mihemko ya kuolewa babu.
Malkia wangu, zuia kinywa chako kisinene makufuru mbele ya babu mhimili wa utawala wako, kwa sababu umri wako wa kuolewa bado haujafika.
Salma, mwache Malkia Juli na babu waongee. Kazi yetu sisi hapa ni kusikiliza tu na sio kingine.
Salma akija kazi cha Malkia Juli Jalamba, mwache afunguke, aseme chochote anachotaka kusema mbele ya babu yake, mzaa mama yake.
Babu, majukumu mengine yanahitaji usaidizi wa upande wa pili. Nishavunja ungo, sasa mimi ni mpevu, nahitaji kuolewa. Au unaona wivu mchumba wangu wa muda wote?
Wivu sina, ila roho inaniuma kwa mbali. Hautoweza kuolewa bila kuangusha utawala dhalimu wa mama Kabichi. Bila mwasi kurudi hapa, hakuna kitakachowezekana. Kila kitu kimebadilika. Mvua zimegoma, mifugo inakufa, hakuna chochote kinachomea wala kufanya kazi kwenye ardhi yetu. Lazima mwasi arudi hapa.
Babu, Mwasi kwa nini anaondoka katika hii himaya? Na kwa nini Mwasi ni shina katika utawala wangu? Na una kumbukizi zake?
Ni mbaya sana, mbaya sana, zitakuvuruga ubongo. Naenda kaniletee fundo la asali.
Ndani mwako babu?
Hapana, litoke kwako kipenzi changu. Uzaole, uzaole mwana Kanelia.
Poleni sana makamanda.
Asante.
Asante. Na umefikaje hapa? Eti wewe mtoto?
Mimi ni mjukuu wa Bikabichi. Bikabichi ameniambia niwaletee chakula.
Oh, kumbe Bikabichi. Tupatie hicho chakula mchumba.
Hichi chakula kitamu sana.
Asante sana mchumba.
Malkia Sara, Malkia Sara, Malkia Sara, amka. Pole sana Malkia Sara.
Asante mtoto mzuri. Wewe ni nani kwani? Sura yako ngeni?
Naitwa Miss Beyonce, ni rafiki yake Malkia Juli.
Oh. Umefikaje huko wakati sisi hatuchangamani na wageni?
Hata mimi ni ya huku huku, japo sipo huku. Malkia Juli amenifikisha hapa.
Akili yako imechangamka sana. Una sifa ya kutawala Mishi Beyonce.
Malkia Juli ametingwa, ameniagiza nije kukuchukua.
Mimi ni nani mpaka nipinge? Fanya unachoweza, Mishi Beyonce.
Malkia Juli, niko hapa, naomba uje kutuchukua.
Nani alichukua mizigo yangu? Ni nani alonichezea mimi?
Kujiamulia mambo. Yaani amechanganya sijui ni nani huyu. Nishamjua mpumbavu huyu, nikimshika leo.
Wewe unanyata saizi, unatoka wapi? Pita hapa. Alafu na wewe ulikuwa unamuonesha ishara ili kusudi iweje? Kwa hiyo ulipokuwa unamuonesha ishara huyu mwenzako, inaonyesha kwamba huwa anapotoka hapa huwa unajua anakokwenda. Feti, mienendo yako ya udangaji tayari ninaifahamu. Sasa ni marufuku kuinua hiyo miguu na kutoka kwenda sehemu yoyote bila idhini yangu mimi. Na hii ni amri, sio ombi, na sio kwako peke yako, hata wewe. Yaani wote humu ndani ni kama wake zangu, japokuwa kwa sasa nimefanya maamuzi tofauti. Badala ya kumuoa huyu nitakuoa wewe Feti.
Lakini baba,
Kimya wewe. Lakini nini? Shenzi kenge wa langi langi. Unapata wapi mamlaka ya kuongea wakati haya yote yaliyotokea yamesababishwa na wewe? Kama ungekubali ni kuoe mpaka sasa hivi pango chochote kinaendelea hapa? Eh? Kenge wa blue wewe.
tumechoka dharau zako baba. Kenge mwenyewe.
Hey. Hey. Yaani wewe unasubutu kunitukana mimi na kuniita kenge? Shenzi wewe. Unapata wapi mamlaka ya kunijibu mimi ndani ya nyumba yangu? Kenge ambaye ndio ikojoa mimi. Shenzi wewe. Yaani mimi nimesimama na wewe unasimama, unataka kupigana mimi, si ndio?
Odi Bikabichi, odi Bikabichi. Nimeshiba. Niko nasikia njaa kweli.
Mara hii umemaliza chakula?
Ndio, nilikuwa na njaa sana bibi. Odi Bikabichi, odi Bikabichi. Shikamoo Bikabichi.
Marahaba. Ujambo kijukuu?
Jambo. Bibi, njaa inaniuma, naomba chakula.
Wewe mtoto wa nani unayeomba chakula kwa mama Kabichi, mtawala wa kimya kimya, na unatokea wapi katika pande za kijiji hiki?
Natokea kuna ukingo wa mto. Ni mtoto wa jani fukara.
Oh, mtoto wa mjane fukara. Unaitwa nani?
Nakwenda kwa jina Mishi Beyonce.
Mishi Beyonce. Vizuri sana. Ngoja nikakupe chakula.
Asante sana bibi.